Je, tunakubaliana kwamba kuna watu ambao hawajaokoka ambao wanatuzingira area hii? Tuanze kuwaitisha. Wakati ambapo tunapowaitisha, wewe kuna yule ambaye pengine unawaza, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni jirani yako. Kwa hivyo tuanze kuwadai mbele za Bwana. Nataka tu kila mmoja tuende mbele za Bwana. Hata ufunge macho usifunge macho, twende tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana kwamba kwanza, anza kwa kumwambia Bwana kwamba umenipea mataifa wawe ni urithi wangu. Wale watu ambao hawajaokoka ni urithi wangu. Hawa walevi ambao wako area hii ni urithi wangu. Mlevi yote ambao unaona ni kama anaanguka ni urithi wangu. Kwa hivyo tuanze kuwadai, tuanze kuwadai katika ufalme wa Bwana, tuanze kuwadai katika madhabahu haya, tuanze kuwaitisha katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord Jesus. Baba ni asante, umetupea mataifa kuwa urithi wetu Baba, in the name of Jesus Christ. Ramande Boseka, umetupa mataifa Bwana kuwa ni urithi wetu Mungu wetu. Na Baba, katika jina la Yesu Kristo tunawadai Mungu Baba, tunavunjavunja kila minyororo ya utumwa na kutangaza kwamba wao ni urithi wetu in the name of Jesus Christ. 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 Baba, katika jina la Yesu tunaliombea jiji hili Mungu wetu, popote ambapo uwezo wako na uwezo wetu unafika Mungu Baba, ni wewe ndiye ambao umesema kwamba umetupea mataifa wawe ni urithi wetu, na tunasimama katika hilo neno lako siku ya leo. Tunalipokea na hata kuliamini kwamba hakika mataifa ni urithi wetu. Wale ambao wamepotea katika pombe ni urithi wetu. Wale watu ambao hawajaokoka ni urithi wetu. Na kwa hivyo siku ya leo tunawadai katika ufalme wako na katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Tunavunjavunja kila minyororo ambaye imewafunga katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni minyororo ya aina gani, siku ya leo tunaivunjavunja katika jina la Yesu Kristo. Tunavunjavunja hiyo minyororo na kuwadai katika wokovu, kuwadai katika ufalme wako na kuwadai katika nyumba yako, iwe ni wapi ambapo wako, wawe ni hapa Elementaita, wawe ni Delamere, wawe ni Mzee Wanyama, wawe ni Kong'asi, wawe ni wapi, tunawadai katika jina la Yesu Kristo. Na tunatangaza kuanzia leo kwamba Bwana unaenda kufanya kitu kitakachosababisha hao watu waanze kutafuta nyumba yako Mungu wetu. Asante Mungu Baba, tumesimama katika barabara hii, tumesimama katika jua hili tukiwaitisha katika jina la Yesu Kristo. Na umesema kwamba tuombe tutapewa, tutafute tutapata, na tubishe na mlango utafunguliwa. Baba Mungu, tunajua kwamba kwa sababu tumeliitia jina lako Bwana, unaanza kuleta mataifa katika nyumba hii Bwana, na wakiokoka Mungu wetu, walete mahali ambapo tutakapoona ndipo tukajua kwamba maombi yetu imejibiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea jamii zetu, wale ambao hawajaokoka, wawe ni waume, wawe ni watoto wetu, wawe ni ndugu ama dada zetu, tunawadai katika wokovu Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tukitangaza kwamba minyororo yao imefungwa, imefunguliwa na wako wazi kuja kumtukuza Bwana. Neno lako linasema kwamba yeyote atakayewekwa huru na mwana wa Mungu atakuwa huru kweli kweli. Tunawatangazia uhuru, tunatangazia Elementaita uhuru katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ, kwamba Bwana kuanzia sasa na kuendelea watu watatafuta nyumba yako. Pokea sifa na utukufu na heshima zote Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu tumeomba. Amen. Amen, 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 amen. Nataka tukaweza kuenenda pale hivi kwenye huo utepe, na wakati ambapo tutakapokata huo utepe, nataka tukapige shangwe na nderemo na kila kitu. Ninaona kuna wengine wamebeba hizo, hata nimefika tu hapa nikakumbuka nilisahau firimbi yangu. Mimi kwangu kanisani nakuwaga na firimbi, nunua firimbi ambayo inapiga kelele iwasumbue watu. Kwa hivyo tukikata huu utepe, wapendwa, wacheni niwaambie kitu kimoja, hatukati tu kama desturi.
Tunapokata hivi tunatabiri kuachiliwa kwa watu kuingia katika nyumba ya Bwana. Ninaona msukumano wa watu wakija katika nyumba ya Bwana.
Amen.
So tukiukata, that's a prophetic action, kwamba sio jambo la kawaida. Hatuukati kama vile zinakatagwa za benki. Tunakata na kutangazia kwamba tumefungua mlango kwa watu kuja kupona, kwa watu kuja kuokoka, kwa watu kuja kukombolewa, na kwa watu kuja kubarikiwa. Hivyo ndivyo inavyomaanisha. Hata kama baada ya ibada geti zitafungwa, lakini mbele za Bwana lango hili limefunguka. Thank you Jesus. Kwa hivyo tukaribia mahali pale. Thank you Lord Jesus. Hebu tuongoze katika pambio ingine moja tu, tutembee hapo hivi tena, na alafu tukikata utepe tutaingia pale kwanza na tujae katika uwanja ukiomba vile ambavyo Bwana atatuwezesha.
Msaa gani?
Tukishakata hivi tutembee tu huko ndani tukitakasa na kukuja kinyume na mapepo yanayozuia watu hata kuja kanisani. Najua kuna watu wana uzoefu wa kuharibu majina ya makanisa. Unfortunately, hata sometimes even hata wachungaji when we compete, watu wanaanza kusema hiyo kanisa ilikuwa, hiyo kanisa ni nini, tutakase hiyo. So tukiingia pale ndani kutembea kule ndani, alafu nitawaambia vile tutakavyofanya.
Sasa gani?
Tukishamaliza hiyo utakaso hiyo na kadhalika, saa tena tutaenda pale katika lango, hivyo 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 hivyo, tutamalizia mwisho kabisa baadaye na wenye ambao Bwana amekirimia kutunza yale madhabahu.
Gani sasa? Bas, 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 asante. Asante, asante papa.
Amen. Thank you Lord Jesus. Hallelujah.
Ah, tupige makofi.
Hinya wa ndumo yothe.
Nĩkũgĩa gotheri, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Ĩragia rĩothe athingu, marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Ĩragia rĩothe athingu, marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ.
Karibiani hapa.
Ĩgeragio na mwaki, ĩragia rĩothe athingu, marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ.
Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakuje tu hapo hivi tukae hapa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Enda tu mbele za Bwana tu mwambie asante kwa ajili ya malango haya. Asante kwa ajili ya malango Asante kwa ajili ya
We thank you, Lord. We glorify your name, my Father. We save
ya lango hili.
great things, my Lord. Lord, I bless you. We do this in the name of Lord Almighty as we
Wale ambao Bwana
May your presence, O Father,
Bwana
may your presence, O Lord, saturate our hearts.
na ili kwamba
Let our voices, O Father, saturate the heavens.
katika jina la
As Lord Almighty, you manifest yourself in a great way. Thank you, Jesus. You are with us. Thank you, Holy Spirit.
Baba, katika jina la Yesu Tunapofungua lango hili, sio gate peke yake tu tunafungua, lakini Bwana tunawafungulia watu kuja katika nyumba yako Bwana. Tunajua kwamba katika hili jiji ambazo zimetuzingira kuna wengi ambao wamefungiwa Bwana, na hata hawakujagi katika nyumba yako. Kwa hivyo siku ya leo tunapotakasa boma hili, tunapofungua malango haya, pia tunatangaza kufunguliwa kwao. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Tunapofungua hii geti Bwana, tunafungua milango ambayo imefungwa katika hili jiji la Elmenteita na kwingine.
Amen. Amen. Thank you, Lord Almighty.
Tunawafungulia wale ambao wamefungwa katika ulevi, katika anasa.
Hallelujah. Yes, in Jesus' name.
Tunapofungua huu mlango Mungu Baba, tunawafungulia watu na kutangaza kwamba watakimbia kuja katika nyumba yako Bwana. In the name of Jesus Christ. Ulipo Bwana, weka maono haya juu ya watumishi wako Mungu wetu. Hatukujua kwamba itafika siku kama hii Mungu wetu, mahali ambapo Bwana utawapa hii kazi ya ajabu Bwana Mungu ya kanisa hili Mungu Baba. Kwa hivyo Baba, tunapoifungua na kuingia rasmi Mungu wetu, tunajua kwamba sio kwa bure Mungu wetu, kuna mpango mzuri na sisi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu katika historia yao Mungu wetu ulijua siku hii itafika, mahali ambapo Bwana watakuwa viongozi na vielelezo katika kazi hii Mungu wetu. Kama mtumishi wako ninafungua malango haya rasmi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba. Oh, unastahili Mungu wetu. Baba, tunapaka upako malango haya Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. The name of
Upako unaonena kibali, upako unayevutia watu katika jina la Yesu Kristo, upako unaong'oa watu kutoka katika dhambi, mahali ambapo watatamani kuja na kulishwa katika jina la Yesu.
the name of Jesus. Oh, yes.
Upako unaovutia.
Oh, yes.
Neno lako nasema kwamba anointing breaks the yoke.
Amen.
Na Bwana Mungu, tunapoweka upako katika malango hii, tunavunja kila nira ya vijisababu vyote, kila nira ya kunena mabaya, kila nira ya kutusi kanisa, kila nira ya kudharau uchungaji na huduma, kila nira ya maneno mengi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. The name of Jesus. Yes. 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 The name of Jesus Christ.
Na kutangaza kwamba kuanzia siku ya leo watu wengi watakimbia katika nyumba yako, kama tu vile ambavyo Daudi alivyosema, nalifurahi pamoja na wale walioniambia twende katika nyumba yako.
Yes. Yes. Hallelujah.
Thank you Lord Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord Jesus.
Hallelujah.
Thank you Lord Jesus.
Thank you, my Father.
Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus.
Rakababa Santa Rabosia. Oh, my Father.
Mahali ambapo watu wako watakuja na watapata utulivu. Thank you Jesus. Nataka mchungaji Apostle atusomee Psalms 95, na anapotusomea Psalms 95 atatusomea tukiingia ndani Hivyo hivyo anapoisoma tutaingia ndani, na akishamaliza utaingia kila pahali, sehemu zote pale, na kuomba vile ambavyo Bwana Mungu atakavyotuwezesha. Thank you Jesus. Alafu wachungaji wakitangulia.
Ndo.
Tusome
Simu inapiga kamera naenda kunini? Imbisha.
Zaburi 95. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakujizuia njia zangu.
Yeah. Yes.
Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Hilo neno la Bwana.
Tusomee pia Zaburi 100. Sasa tukishamaliziwa hiyo Zaburi, tujae katika compound hii. Hata kama mguu yako itaruka hiyo plot ingine, who knows, maybe Bwana anaitaka kwa ajili yetu.
Amen. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Yes. Ah. Aha.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu.
Aha. Ndio.
Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Nataka tutembee tu hapa hivi, kama unanenaga kwa lugha, nena kwa lugha, nenda tu mbele kwa compound, ingia tu, ingia ndani tu.
Thank you, Father. Yes, tunakushukuru Bwana. Reka ya babushaya. Shekata santa. Reka ya babusha ya kuterebo santa. We bless your name, Jehovah. Yahweh, the great I am that I am. Oh, my Father, my God. Rika babusa ya katarabosa. That you may saturate, O Jehovah God. Your goodness, O Lord Almighty, in this place, my Lord. This is your place, this is your place, this is your altar. Oh, my Father, my God. Yakaya babosa, yakutarebo santa. Rekaya babosanta, rabo yakaya rabosaya. Rekara babosa, yakutarebo santa. Resa babosa, yakutarebo yakaya rabosaya. Shekutarebo santa rabosia. In the mighty name of Jesus.
Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũguo mũthamaki ndungata yaku yakĩrathima Jehova Ngai, ĩtĩkĩra tũgũkĩrathima nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Jesu.
Yahweh, the great I am that I am. You are great, my Lord Almighty. I decree and declare greatness, my Father, that souls shall come and enter, my Jehovah, and we shall see your greatness, O Lord.
Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia Ngai mahinda maya. Wako Baba.
Hey, Lord, as we bless your glory.
We worship you, we have because of this, oh God, ground, oh God, that the may God bless us, oh God.
My Father, my Father, my God, I decree and declare the power of the Holy Spirit and the fire of the Holy Spirit, Lord, to saturate this place.
Kĩrathime na ũgĩtũhe Jehova Ngai nĩ tondũ wa thakame ya
Your presence, my Jehovah God, shall saturate this place in the name of Jesus. Thank you, Lord Almighty. We bless your name, O God. We worship you. We glorify your name. We welcome your presence. We welcome your presence. Let fresh anointing, O Jehovah God, be upon this place. In the name of Jesus.
Nini kumenini hivi?
Nini yani yako inatokana? Unaenda kupuliza inatoka.
Nilifanya hivi. Shwa! Ikatoka.
Enda utoe speaker nje. Steve, enda utoe speaker huko.
Twende mbele, unajua sisi ndio tuna nini pale hivi.
Hii simu yako.
Nataka mpeane hizi
Unafaa kuchukua huku kwenye kuna action.
Hii ilikataa.
Ilikataa? Storage ama ilikataa bado juu ya kuoverheat?
Eh, storage.
Si nikwambia ufungue WhatsApp.
Sivyo.
Nitumie.
Ningekuwa na amani.
Ni sawa tu, but si ulipata ya kuchukua nayo? Sawa. Storage full. Nafaa nichomoke. Hi baby. Eh, ningekubebea kofia. Sorry. You have hiccups. Go, go, go. Simu yangu. You have hiccups. Mary is giving you some water. I say, please have some water.
Hii chukue. Imejaa. Kwa nini? Imejaa nini? Full storage.
Wataondoka wakicheka Mungu wetu. Tunaombea mvua zote kwa jumla Mungu Baba. Tunaombea hata parking ya magari Bwana. Naona kwamba hata itakuwa ni ndogo sana. Naona Bwana unaenda kuwabariki watu wako kwa njia ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Baba, wacha pale ni mahali pa kubariki Mungu wetu, wakati ambapo umewafanyia watu wako mambo makubwa. In the name of Jesus Christ. Hata mpita njia Mungu Baba, wacha anapopita Mungu wetu, Bwana Mungu ukafanye jambo katika maisha yao. Katika hii barabara kuna wengi wanaopitishwa kutoka Kiambogo wakipelekwa hospitali Bwana, naomba kwamba wakifika hapa Bwana, uwepo wako ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Uwe jibu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Huu ni mnara ambao umeweka Mungu wetu. Neno lako linasema kwamba the house of the Lord is a big tower, mahali ambapo wenye haki hukimbilia na wanakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Naitangaza kwamba itakuwa ni nyumba ya uhuru, itakuwa ni nyumba ya uponyaji, itakuwa ni nyumba ya uwepo wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wacha watu wanapoitazama kwa mbali ikawe uponyaji katika mioyo yao. Wale wanaopitia hapa Mungu wetu, hata iwe ni kupumzika tu Mungu Baba, uwe jibu katika maisha yao Mungu Baba.
I tell you one thing. All those ones to come around.
Ninyi ambao mko kwa gate huko, hata kama wewe ni mgeni, hata kama wewe ni mgeni, karibia, karibia. Na hope tu wale walikuwa wamesimama huko ni wageni. Haya, asante, karibieni. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Nataka kabla sijakata utepe, nataka mchungaji Mesha akatusomee Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 7 kuanzia mstari wa 12, enda tu mpaka mahali ambapo
Acha mchezo.
That is chapter number 7.
Chapter number 7 from verse 12 na uendelee na usome kwa sauti, na ikiwezekana unaweza kusimama hapa hivi ndio maybe, oh, kuna microphone pia. Asante.
Nasoma wapendwa, wacha tusome pamoja katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: And the Lord appeared to Solomon by night and said unto him, I have heard thy prayer, and I have chosen thee, I have chosen this place to be myself for a house of sacrifice. Haya, verse 12 of it. Verse 12 of it. Okay.
Ndugu mmoja awe akiandaa kusoma kama kuna mtu anakuja kwenu.
If I shut up heaven, that there be no rain, or if I command the locust to devour the land, or if I send a pestilence among my people. Verse 14 of it. If my people Which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then will I hear from heaven, and I will forgive their sins, and I will heal their land. Verse 15 of it. Higher. Now my eyes shall be open, and mine ears attend unto thee, to thy prayer that is made in this place. Verse 16 of it. For now I have chosen and sacrificed this house, that my name may be there forever, and
Malizia hapo.
Amen.
mine eyes and mine heart shall be there perpetually.
Amen. Bwana akamtokea Sulemani usiku,
Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia,
akamwambia, nimesikia uliyoyaomba,
nimeyasikia uliyoyaomba.
na mahali hapa nimepachagua,
Mahali wapi? Hapa. Hapa
nimepachagua kuwa nyumba ya dhabihu,
nimepachagua kuwa nyumba ya dhabihu,
nikizifunga mbingu isiwe mvua
nikizifunga mbingu kusiwe na mvua,
tena, nikiamuru nzige kula nchi,
nikilete laana
au nikiwapelekea watu wangu tauni,
ama nikiwaletea tauni,
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha wapi?
watajinyenyekesha
Katika hiyo nyumba ya Bwana.
na kuomba
Na kuomba wapi? Katika hiyo nyumba ya Bwana.
na kunitafuta uso
Na kunitafuta uso wapi? Katika hiyo nyumba ya Bwana.
na kuziacha njia zao mbaya,
Na kuziacha njia zao mbaya wapi? Katika hiyo nyumba ya Bwana.
basi nitasikia toka mbinguni
Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka
Asikiliza hii, macho yangu yatafunguka.
na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Mkiomba masikio yangu itakuwa ikiwasikia, na macho yangu itakuwa ikifunguka, itakuwa ikiwaona.
Amen. Amen. Maana sasa nimeichagua nyumba hii
Kwa maana sasa, haleluya, nimeichagua nyumba hii
na kuitakasa,
na kuitakasa,
ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele.
ili kwamba jina langu lipate kuwepo hapa milele.
Hapa milele. Yatakuwako na macho yangu
Yatakuweko na macho yangu
na moyo wangu daima.
na moyo wangu. Ngoro ya Ngai ĩ haha. Moyo wa Bwana utakuwa mahali hapa.
Amen.
Baba, kwa kuwa umetunenea hivyo, tunachukua neno lako kuwa letu.
Oh my Father, my God. Hallelujah.
Hata kama uliwanenea watu wengi, tumelipokea hili neno.
Oh my Father, my God.
Hili neno ni letu.
Ndio Bwana.
Kama ni mshirika wa kanisa hili, ambia Bwana kwamba hili neno ni letu. Hili neno ni letu katika hili kanisa. Ni sisi ambao umenenea. Ni sisi ndio ambao umenenea kwamba ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako wakinyenyekea na kuacha njia zao mbaya, huyu Bwana atasikia akiwa juu mbinguni. Unajua vile amesema kuanzia saa hizi macho yangu iko hapo. Koguo ũgĩtonya Mwathani aramenya. Wanjiru nĩ atonya hena ibata rĩrĩ. Unajua kuna wakati ambapo tunafikiriaga Mungu hatuoni. Sasa neno limesema kwamba macho yake yako mahali wapi?
Macho yako hapa.
Na sio hiyo peke yake, amesema kwamba hata masikio yangu yako hapa.
Moyo, masikio pia.
Kwa hivyo ukiomba, huyu Mungu anasikia ukiomba. Si maombi unatupatupa hivi. Na mwisho akasema moyo wangu uko hapa, uko hapa.
Hallelujah. My Father, my
Na kwa kuwa Bwana moyo wako uko mahali hapa, kama mtumishi wako natakasa na kufungua rasmi madhabahu ya hili kanisa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Yes.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Tunatakasa malango haya katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tunatakasa malango haya.
Amen.
Tunanena Kwa yule yeyote atakayekuja akiwa na shida, kwamba Bwana atakapoingia katika nyumba yako, wewe utakuwa jibu katika maisha. Wewe umetunenea katika maandiko siku ya leo kwamba umepatakasa mahali hapa na umepakubali pa ni mahali pako pa madhabahu, na kwa hivyo mambo makubwa itaonekana mahali hapa, kwamba watu wako wakija kuomba utasikia maombi yao, wakikuita kwa sababu sikio lako liko hapa utasikia, na wanapokuwa na shida utawaona, kwa maana macho yako inawaangalia. Katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe na hata na ubarikiwe Bwana. Uinuliwe Bwana. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Haleluya. Baba, tunakuinua, tunalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya nyumba hii. Asante kwa ajili ya madhabahu haya Bwana. Ujitukuze katika jina la Yesu. Nataka watu wa praise wakuja watuongoze tukiingia ndani, na tutakapokuwa tukiingia ndani, kabla hujaketi chini, tunataka tutaombea, tutatembea hapa pia tukiombea, wekelea viti mikono, wekelea madirisha mikono, wakati ambapo tunapoongozwa katika haleluya. Sasa hata keyboard nafikiri inaweza kuwekwa wimbo sasa, si ndio? Alafu apewe mic.
1 2 1 2 1 2.
Haya, makofi. Alafu tuingie
Ai, rudi. Sasa niende huko mbele sasa.
Sana, hii ni siku yangu, si ndio? Ama aje? Hii ni siku yangu. Kuna kitu ambacho nataka kuambia. Hebu wachungaji, ministers wote wasimame. Wote wa maaskofu, ministers, pastors, simameni. Na pastor githĩ othe inyuĩ mũtikĩrĩ hau assistant pastor na nĩkĩ kaĩ nĩkĩ kũrathiĩ atĩa? Aya. No mwĩtĩkĩre korwo ũguo naku. Sasa nataka kuongelesha nyinyi congregation. Haijalishi hawa watu watakuwa wamemwagiwa mafuta kiasi gani, wasipoungwa mkono onako mahoyaga mwaki ũkaharũrũka ũgaitĩka, tondũ thikũ ici githĩ gũtirĩ ĩrĩa fire fire fire. Hata kama wanaombaga moto unashuka, kama hawana mtu wa kuwaunga mkono hawawezi wakafaulu. Najua kwamba nanenea makanisa mengi ambayo yametembea mahali hapa. Mwito wako Na jukumu yako kubwa na ya kwanza ni wakati ambapo unaunga mchungaji wako mkono. Utaunga mchungaji wako mkono kwa kumpenda, kwa kumtii na hata kwa kutoa, ili naye akaweze kuendeleza kazi ya Bwana. Watumishi wa Mungu hawezi wakafaulu if I don't support them. Na nĩ njĩraga andũ ngamera angĩkorwo kanitha yanyu nĩ kanitha, njĩraga andũ gwitũ, reke njuge gwitũ nĩgetha ndigatige thũ nyingĩ gũkũ. Ndĩmeraga ũngĩigua kanitha ĩno itũ ya Faith Victory Center nĩ ĩtagia mũno. Sijui kama umewahi kupigwa hii vita, hapana, sasa pastor wetu ni pesa tu. Hata akisimama mzee wa mjengo akisimama tunajua tu ni pesa. Mimi ninawaambiaga watu kwamba ukiona kwamba hii kanisa yetu inatoaga sana, enda utafute ile haitoi, na ukiipata ukuje uniite, hata mimi tukuje huko na ukienda kuruta. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo katika page ya Facebook kuna mtu aliniandikia akasema kwamba lile kanisa ambalo haliitishagi pesa, ninatafuta kanisa kujiunga na kanisa lile ambalo haliitishagi pesa, na mtu akilipata aniambie. Nikaandika hapo nikasema kwamba lilikuwepo lakini lilibomoka. So hawa wachungaji wanaosimama hapa hawawezi wakafaulu msipowaunga mkono, usipowaombea, usipowaheshimu na hata usipotoa matoleo yako. Tiga ũguo andũ maugaga ati wachungaji tu ni tumbo, kanitha yatuĩkire nĩ biashara. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie kanitha nĩ biashara, ndũke ngũnengere karĩa gakwa wone. Tuko pamoja? Hawa wapendwa, mkitaka wafaulu, nimesema jambo la kwanza, fanya nini? Waombewe. Tuwafanye nini? Si useme hivyo. Tuwafanye nini? Waombewe, alafu wapendwe, alafu pia waheshimiwe, na jambo la mwisho wawe supported. Tunaweza kukaa chini wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimesema hivyo deliberately kwa sababu nimejua kitu kimoja, kwamba tunaweka bidii sana na juhudi ya kuwaleta watu kanisani, lakini wanakuta watu wengine huko ndani wanawafukuza, si ndio? Hata kuna wengine anakuja na ni mgeni, anakuta mtu anamwambia he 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 he, gũkũ no kuona okay, gũkũ tũtũraga na gũkirĩrĩria tu, no tondũ woka haithuru. Sasa pastor anashindagwa kwamba ni kwa nini watu hawaendi, na unajua watu wakienda hawaambiagi pastor kwamba wanaenda. Tusupport wachungaji wetu, tuwapende wachungaji wetu, tuwaombee wachungaji wetu, na pia tutoe matoleo kwa ajili ya wachungaji wetu. Praise the name of the Lord. Ya mwisho nataka tusome katika Ezra chapter 7. Nikimaliza hiyo tu, kile ambacho nitafanya tu, nataka tu na feel tu kuombea wachungaji wa madhabahu haya, alafu sasa pia nitarejesha mkutano kwa mchungaji akaweze kumalizia. Nimesema nini?
Exodus.
Ezra mlango wa 7. Tunafuatilia tu hii theme ya siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, na maandiko inasema hivi katika Ezra mlango wa 7, nafikiri ni mstari wa 8, inasema hivi. Oh, sorry, nashindwa kwa nini haisemi vile ambavyo nafikiria, kumbe nimeenda Nehemia. Inasema hivi mstari wa 8, inasema kwamba naye Ezra akafika Yerusalemu mwezi wa 5 katika mwaka wa 7 wa huyo mfalme. Mstari inaendelea, maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5. Siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Ezra alikuwa ni nabii. Bwana asifiwe.
Lakini ni nabii katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu atusaidie. Unajua unaweza kuwa na kipawa lakini kumbe bado uko katika utumwa. Na maandiko yanasema kwamba katika siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza Ezra akashuka kutoka Babeli naye akarudi kule Yerusalemu. Na nilipokuwa nikiangalia nikaona kwamba sasa hii ni wakati ambapo Bwana amenirejeshea, na ni hapo sasa niko kwenu. Amenirejesha katika maono, makusudi na ndoto ile aliyofanya nizaliwe. Kwa sababu tunaweza kuwa katika shughuli lakini hatuko katika maono na ndoto, na it does not matter how long it takes. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua Musa aliitwa na Mungu kwenda Misri akiwa wa miaka mingapi? Miaka mingi. Unajua watu wengi hawajui hivyo, na I stand to be corrected na mkufunzi hapa. Musa, wakati ambapo Musa anaona kijiti kikiteketea na Mungu anamwambia kwamba mimi ni Bwana ni Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Musa alikuwa na miaka 80. 80 years. Alikuwa Pastor George. Miaka igana? 80, miaka 80. Saa hiyo ndipo aligundua haya, kumbe Mungu egide wajetaga nikawakomboe. Miaka 80. Tuko pamoja? Miaka 80, saa hiyo ndio miaka 80, bado sijafika miaka 80 sana. Sijui Baba Jena amefika ngapi, bado sijafika hiyo miaka 80. Lakini can you imagine miaka 80, saa hiyo ndio unagundua haya, kumbe waje taka God pastor. Miaka 80. Tuko pamoja? Amezaliwa katika nyumba ya Firauni. Amekaa katika hiyo nyumba ya Firauni miaka 40. Wacha niwafundishe theolojia kidogo. Miaka 40 amekaa pale, anacheza biroli na kadhalika, ya mawazo yake akimwambia kwamba amezaliwa katika nyumba ya ufalme. Miaka 40 ndipo alianza kugundua, oh, kumbe mimi si Mumisri. So 40 years katika nyumba ya kifalme akifikiria kwamba nenda akinyire, na kumbe huo sio uliokuwa mpango na mwelekeo wa Mungu katika maisha yake. Ikiwa kuna kitu na shida na dosari kubwa, ni wakati ambapo unapoishi na kupoteza miaka, na kumbe Bwana Mungu kuna mahali anatakaga ukue. Ezra alikuwa ni nabii, lakini amekaa katika nchi ya utumwa, na katika nchi ya utumwa hauwezi ukatimiza malengo ya Mungu vizuri. Tuko pamoja? Si hata kuna wakati ambapo wana wa Israeli waliamua kwamba tuchezeeni nyimbo za Sayuni. Tuchezeeni nyimbo za Sayuni. Nao wakasema kwamba tunawezaje kucheza nyimbo za Sayuni tukiwa katika nchi ya kigeni? By the rivers of Babylon. Najua watu wengi wanafikiria kwamba hiyo ni nyimbo ya dunia. Ya dunia, pastor. Imetoka katika kitabu cha Psalm. There we sat down, oh we wept when we remembered Zion. Sasa Ezra ana kipawa, ana unabii ya sauti ya Bwana, lakini ako katika nchi ya utumwa. Lakini siku yake ikafika, maandiko yanasema siku ya kwanza mwezi wa kwanza akakata kauli ya kusafiri na kurudi Yerusalemu, kwa sababu hapo ndipo ambapo maono na ndoto yake ilipokuwa. Wakati wa Babeli umeisha. Sasa kalia kiti Yerusalemu, kwa sababu maono yako na ndoto yako hapo ndipo ambapo iko. So can you imagine Musa huyu 40 years amekaa katika nyumba ya kifalme akifikiria kwamba huko ndiko kwao. Na maandiko katika kitabu cha Ibrania inasema by faith when Moses became of age he discovered that Yeye hakuwa wa hiyo nyumba ya Wamisri, na akaamua kwamba mimi nitajihusisha na watu wa Mungu. 40 years ndivyo aliingia jangwani. Alafu hiyo miaka ingine 40 alikuwa akichunga kondoo za father in law. 40 years misplaced. 40 years ameenda wilderness, na sio wilderness peke yake, anaenda kuchunga kondoo za father in law. 40 years. Musa ni aje? Mimi ni mchungaji, lakini inside ni kwamba this is not the place that I'm supposed to be. Challenge kubwa itakayokuingiza katika kiatu cha kile unachotaka kuwa katika maisha, katika kanisa lako, is when you get dissatisfied with where you are. Chokeshwa na mahali ambapo uko, kama unataka kumfanyia Bwana kazi. Bwana asifiwe. Hiyo kiti unakaliaga, hakuna mtu alikwambia ni yako. Do you know there are some people ambaye anaown kiti mpaka hata mgeni akija kukalia. Wacha niwapee an example na kanisa letu. Hawako hapa. Dada mmoja, kuna kuja wageni wale wanakuja kutembea. Sisi wageni wakija kutembea tunasisimukaga. Pastor, hey, hiyo ndio ibada kwetu. Wageni, hiyo ndio ibada. Sasa dada mmoja akawa mgeni akaja na kulipoitwa wageni kuja kusalimiana, akakuja na alafu akachukua bagi yake akawekelea kwa ile kiti ambayo alikuwa amekalia. We, mwenyekiti alikuwa amechelewa kidogo. Mwenyekiti alikuwa amechelewa kidogo. Wacha mwenyekiti, nasemi wacha mwenyekiti akuje akute kiti yake kimekaliwa na bag ingine. Aliichukua na akairusha kwa kiti hiyo ingine. Niki mũraina mata kũrĩ andũ mekaga ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kiti umekalia is not your ministry. You have a bigger ministry. Unajua kuna watu katika kanisa wanaitwa Bench Warmers International Ministries. Ameona hiyo kiti kwamba kikikaliwa na mtu mwingine wanakosana. Kwa sababu ulituambia siku ya leo umepafanya pawe kikao chako wewe Bwana, na ukasema kwamba wakati ambapo hakuna mvua waitishe mvua, hiyo mvua itakuja Mungu wetu. Ninaomba Roho Mtakatifu awashikanishe na hilo neno ambalo tulilolisomewa siku ya leo, kwamba Bwana, kwa sababu ni watumishi wako, sikio lako na jicho lako na moyo wako uko katika madhabahu haya Mungu wetu, na kwamba Bwana unaenda kuwabariki kwa baraka za ajabu, unaenda kuwafanya unique in their own ways Mungu wetu. Tunapoanzisha huduma hii mpya ya Abundant Grace Deliverance Church Mungu wetu, Baba Mungu, tunawanenea baraka Mungu wetu, tunaomba kibali katika maisha yao Mungu Baba, in the name of Jesus. Tunaomba kwamba utawapa upako wa ajabu, upako usiopimika Mungu Baba, upako wa uponyaji, upako wa miujiza, upako wa neno la Mungu, upako wa ukombozi, upako wa kibali Mungu Baba, kwamba Bwana hawatapungukiwa na jambo lolote lile. Na kwa sababu katika huduma fedha zinahitajika, ninaomba Bwana utawaconnect na watu walio na mzigo kwa ajili ya kazi yako ewe Bwana, kwa sababu Bwana najua ukiwapea kazi yako inapanuka Mungu wetu. Kwa hivyo siku ya leo tunapofungua rasmi hii nyumba yako Mungu wetu, tunaomba Roho yako Mtakatifu washikanisha na madhabahu haya Mungu wetu, ili wahudumu wakiwa na kibali Bwana. Kuanzia leo Bwana tunaweka wakfu kama wachungaji wa Abundant Grace Deliverance Church katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tukiomba kwamba Bwana utawaongoza na hata na utawashindania. Tunaomba kwamba madhabahu haya yapate kibali mbele zako, wakisimama kuhubiri, kuongoza, kuomba, kwamba madhabahu haya yatanena kwa niaba ya Mungu wetu. Kwa hivyo Baba, ninaomba uwabariki, ninaomba Bwana uwasimamishe, ninaomba kwamba Mkono wako watangulie. Na Bwana, enzi kwa enzi wanapotembea katika barabara hizi za Elementaita, Jogoo na kwingine, Mungu wetu, wacha wapate kibali kama watumishi wako. Utukuzwe na hata na ubarikiwe Mungu wetu. Tumeamini kwamba umetenda katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Amen. Tu appreciate wachungaji. Bwana Mungu awabariki. Nataka kuwakaribisha katika utumishi wa Abundant Grace Deliverance Church. Karibuni katika huo utumishi na Bwana Mungu awabariki sana. Viongozi wa kanisa hili wako wapi? Wachungaji mnaweza kukaa. Viongozi wa kanisa hili nataka wakuja hapa mbele, na hiyo tu ndio nitakayofanya, alafu nipeane mkutano kwa MC. Tumefiwa pale katika kanisa letu la Jogoo. Kwa hivyo nikiondoka hapa moja kwa moja nitaenda pale, and I think hizo ndizo tusimu ninapigiwa mahali hapa. Watumishi, viongozi, Bwana Mungu awabariki sana. Salimieni. Haleluya. Ona wambugaithio kamurehe na guoko. Amen. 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 Asante, barikiwa sana. Ninaamini kitu kimoja kwenu wachungaji wa viongozi kwamba hawa watumishi watafaulu. Up to mahali ambapo mmefika, ningependa kuwashukuru sana kwa sababu hamukuwaachilia, na ninaamini kwamba mnaenda mbali. Na niwaambie hiki, wakati ambapo watumishi wa Mungu wanapobarikiwa, si kusema kwamba utaachwa nje. Bwana Mungu naye ataenda kuwabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nawaombea viongozi hao Mungu wetu. Naomba kwamba utawapa upako wa kufuatilia, upako wa kufuata, upako wa kushughulika na upako wa kusimama na watumishi wako Mungu Baba. Baba, katika jina la Yesu, nami ninaomba hivi, wakiwepo na hitaji lolote katika maisha yao, Baba ukalitimize ili furaha yako yao ikaweze kutimia. Wabariki Mungu wetu. Ninaomba kwamba watafanya kazi kama timu, kwamba hawatachoka kusimama na watumishi wako, na kwamba Bwana watakuwa nao kama vile ambavyo mbeba silaha wa Jonathani alivyofanya, hakumwachilia bwana wake kamwe. Ninaomba nami kwamba uwabariki na mkono wako uwatangulize Mungu wetu, na sio hao peke yao, hata wa timu ya praise and worship, iwe ni ushers, iwe ni keyboardist, yoyote yule anayehusika katika nyumba hii Mungu wetu. Baba Mungu, ninaomba uwabariki. Ninaomba kwamba ukamwagia mafuta ya ajabu, kwamba Bwana wanapoamua kuinuka na kutenda kitu, hata watu wanaowatazama watashangaa. Uwabariki Mungu wetu, uwashikamanishe Bwana, wawe na roho moja na nia moja Mungu wetu katika utumishi huu Mungu wetu, kwa sababu baadaye kanisa hili la Abundant Grace Deliverance Church Mungu wetu, wakati ambapo limebarikiwa, si mtu wachungaji peke yake wamebarikiwa, lakini ni watu wote kwa jumla wamebarikiwa. Wabariki pamoja na washirika wa hili kanisa. Bwana Mungu, uwasaidie kuamua kwamba tutasimama na watumishi wako na ili kazi hii ikaweze kuendelea. Bwana Mungu utukuzwe na hata na ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba. Na kila mmoja sema amen. Amen, amen, amen. So viongozi mnaweza kuketi chini. Ni pastor tu nataka tu msimame tu hapa. Bwana asifiwe. Siku ya leo sasa nikiketi chini niko na furaha kabisa ya kuintroduce kwenu wachungaji wapya kabisa wa Abundant Grace, Amazing Grace, sorry, Amazing Grace Deliverance Church. Nataka tusimame tuwashangilie na kuambia karibu sana sana. Piga Bwana Yesu makofi kabisa. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Ahunjia taya wamonireko, ahunjia taya wamonireko, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Ahunjia taya, ahunjia taya, Ngai nĩ mwega. Pigia Bwana Yesu makofi wanapokaa chini. Bwana Mungu awabariki sana sasa.
Asante sana. Imekuwa ni ibada ambayo ni ya kufana sana.
Shukuru Mungu ni kwa sababu ya wachungaji hawa wakiongozwa na Bishop Meshek wameendesha hiyo ibada kwa ukakamavu mkubwa, na tunaamini Mungu atatupa nguvu na ili tuweze kuendeleza kanisa hili zaidi ya vile tumekuwa tukifanya. Kwa wakati huu naona muda nao unaendelea kuyoyoma, na ni kwa sababu tungetaka kutolea Mungu, ningetaka tu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Apostle ili akuje aseme neno kuhusu matoleo na alafu tutoe sadaka zetu. Karibu Apostle.
Amen. Praise the Lord Jesus Christ again. Bwana Yesu asifiwe. Hujataya. Amen. Leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza ya mwaka wa kwanza ya Amazing Grace Deliverance Church. Bwana asifiwe sana. Na mwanzo wa jambo ni vyema sana ukianza vizuri. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingi tukitaka kuanza mambo tunatoa na ishara fulani ya appreciation ya kwamba asante Mungu, maana mtumishi wa Mungu jinsi alivyofundisha askofu ya kwamba mwanzo wa mwaka wa Mungu, mwanzo wa siku mpya ya Mungu ya kwanza huanza kwa sababu ametenda jambo ama tukio kuu katika maisha yako ama yangu. Bwana asifiwe sana. So Mungu ametenda kitu. Hajafanya ama amefanya? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana amefanya mambo. Nani anajua wimbo? Bwana asifiwe sana. Ama huko hamuimbi hizo? Bwana asifiwe. Ona amefanya mambo. Kumbe hakuna mayuthi huku. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tu tuende kwa haraka kwa sababu ya masaa, na tutashukuru sana kama kuna mtu amefurahi sana ni mimi. Bwana asifiwe sana. So singependa tena hii furaha tena iharibike kwa sababu tena nimeshinda hapa kwa sababu ya masaa. Napenda tu ya kwamba niseme jambo moja tu dakika moja kisha tuweze kutoa matoleo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka 6:38 tunakielewa wengi wetu, na mimi nilisema ni mwalimu na huwa nafundisha lakini leo sitafundisha maana masaa yameenda. Praise the Lord Jesus. Kuna mambo muhimu sana matano tu nataka tusikie kwa dakika 2 ya kwamba kuna umuhimu katika God responds to generosity with abundance, not always with money, but peace, favor and provision. Bwana asifiwe. Katika Kiswahili tasikia kimesema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtafanywa nini? Mtapewa kipimo kile. Mnaelewa huo mstari? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo giving releases God's blessing. If you want God's blessing to be released in your life, ukitaka baraka za Mungu ziachiliwe katika maisha yako, kuwa mtu ambaye ni wa kutoa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus Christ. Kwa nini? Kwa sababu katika kutoa kunatoa nafasi. Kutoa kunatoa nafasi ya baraka nyingine kuingia. Bwana asifiwe sana. Number 2, giving brings joy and fulfillment. Giving brings joy and fulfillment in Acts chapter 20 verse 35. Ya kwamba kutoa kunaleta furaha na kutosheleka katika moyo. Hallelujah. Yaani imagine ati ukitoa kuna kule kufurahi, furaha inakuja ya kwamba kuna kitu umefanya mbele ya yule aliyekupa vitu hivi vyote, kuonyesha ishara ya kwamba vilifika. Bwana asifiwe sana. Si mtu nikikutumia pesa sasa hivi ni vyema urudishe, useme received, Thank you. Bwana asifiwe sana. So katika kutoa, tunatoa tu, tunamweleza yule mtoaji ama mpeanaji ambaye ni Mungu ya kwamba vile vitu ambavyo ulitumana kwangu ukanibariki navyo vilifika. Praise the Lord. Vilifika, na ishara kwamba vilifika, nimemega kisehemu na nimekuletea uone ya ishara kwamba ile baraka ulituma kwangu ilifika. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus Christ. So there's fulfillment, kuna joy, kuna furaha wakati unatoa. Number 3, kwa sababu nataka tano peke yake. Number 3, giving builds faith and trust in God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ati kutoa, giving builds faith and trust in God. Kutoa kunajenga imani na tumaini kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni ishara ya kwamba una imani na yule ambaye ni mpeanaji. Namba 2, wewe unamwamini, yeye ndio tumaini lako katika kila jambo. Yaani umejipeana kusema ya kwamba Bwana, si kwa nguvu zangu, si kwa uweza wangu, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi, si kwa maarifa, si kwa elimu yangu, lakini hii imefanyika kwa neema yako tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii ni kwa neema yako tu, si kustahili, lakini umenipa. Bwana asifiwe sana. Sasa hii inadhihirisha imani, ama inajenga imani, inajenga imani, inajenga imani kwa kumtolea Mungu. Alafu last but not least, giving breaks the power of greed. Giving breaks the power of what? Of greed. Ati kutoa kunafanya nini? Kunavunja nguvu ya uchoyo. Haleluya. Unajua kuna watu tangu waokoke hawajai kutoa sadaka more than 50 shillings, na ni miaka. Hawezi pitisha pale mpaka akitaka kutoa hiyo mia atasumbuka sana barabarani akitafuta change, kwa sababu hajai kupitisha hapo. Atapitishaje? Kwa nini? Hii ni mingi sana, hii ni nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But you can break the power of greed. Unaweza kuvunja nguvu za uchoyo wakati umetoa. Hallelujah. Kama mama yule mjane aliyetoa kila kitu akampa nani? Mtumishi wa Mungu nani? Elia, si ndio? Nini kilipatikana? There was abundance in that house of the widow. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. So ukitaka kuvunja ile roho ya uchoyo, toa, mpe Mungu, unlock sasa flow ya baraka katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo utaisoma katika 1 Timothy chapter 6 17 to 9 to 19. Giving frees us from the trap of materialism. It keeps our hearts clean and focused on eternal values. Bwana asifiwe sana. So what you give up cannot control you. Bwana asifiwe. What you give up cannot do what? Control you. Yaani kile kitu ambacho unatoa hakiwezi kikakutawala tena. Kama umetoa pesa yako yote umepeana, ama mavazi yako yote umepeana kwa maskini ambaye hana mavazi, sasa mambo ya mavazi hayatakutawala tena, maana it is now under your control. If you want money to be under your control, give. If you want clothing or anything, you break loose from being under control of anything on this earth, give it away. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Number 5, giving stores eternal rewards. Giving stores eternal rewards. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kutoa kunafanya nini? Ati inakuwa wakati unatoa inafanyika ghala, kunafanyika ghala, ghala ni store, eh? Ghala la kuweka baraka za milele. Bwana asifiwe sana. Baraka za milele, baraka za umilele, zawadi za umilele. Bwana asifiwe sana. Matthew chapter 6 verse 19 to 20. Giving stores eternal rewards. When we give, we invest in heaven. Look at that. You know, heaven is eternal. Praise the Lord. Mbingu ama mbingu ni ya milele. Wakati unatoa, unaegeza mbingu, mbinguni.
Na kwa sababu mbingu ni ya milele, ukiegeza mahala pa umilele utapata baraka ya umilele. Bwana asifiwe sana. The lasting blessings, baraka ambazo ni za kudumu, hizi zinatokana tu wakati umeegeza mahala pa kudumu ambapo ni mbinguni. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we give, we invest in heaven. God remembers every seed sown in love and obedience. Praise the Lord. Ya kwamba Mungu anatambua kutoa kokote kule ambako kunatolewa katika upendo na katika utiifu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Katika nini? Katika upendo na katika utiifu. Mambo mawili tu haya muhimu sana. Niseme kidogo. Katika upendo, kwa sababu unamtolea Mungu ambaye ni upendo. Unajua Mungu hana upendo, Mungu mwenyewe ndiye upendo. Bwana asifiwe sana. Sasa ukitoa kwa Mungu, unatoa kwa upendo. You are sowing in love. So your harvest also shall come with love. Praise the Lord. Ukipanda katika shamba la upendo, utavuna upendo. Mazao ya upendo. Bwana asifiwe sana. Na pia katika utiifu. Na utiifu umeambiwa ya kwamba peeni watu vitu. Bwana asifiwe. Ama leteni zaka kamili kwenye ghala la Bwana, kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Alafu umetii, umekuja kutoa. Hiyo ume exercise utiifu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na Mungu anapenda moyo wa kutii. Mwisho tunasema, tunaangalia kwamba earthly giving produces heavenly results. Earthly giving produces heavenly results. Bwana asifiwe sana. So giving is not a loss, it's a gain. When I give away my Bible, I have not lost it. I have gained. Bwana asifiwe. Maana ukipeana inamaanisha you have created space for another one to come in. Praise the Lord Jesus. So, it's a gain, it's not a loss. When we give, God blesses us. Our faith grows. Our hearts are free and eternally impacted. Bwana asifiwe. Hallelujah. So, nikifunga ama nikimalizia, kuna hii verse ambayo inasema, Lord, make me a cheerful giver, because God loves a cheerful giver. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna ombi ambalo tunastahili kuliomba. Mungu atufanye kuwa cheerful givers because we know the benefits of giving. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Na sasa kwa sababu mimi ni mwalimu, nataka kurecap. Number 1, tumesema ni nini? Giving releases God's blessing. Sema giving releases God's blessing. Kutoa kunaachilia baraka za Mungu. Rudia hiyo ndio ingie. Amen. Bwana asifiwe sana. Number 2, giving brings joy and fulfillment. Number 3, giving builds faith and trust in God. Number 4, giving breaks the power of greed. Number 5, giving stores eternal rewards. Do you believe in those points? Give Jesus a mighty clap. Hallelujah. Let's pray. Repeat these words after me. Say, Lord, make me a cheerful giver, a channel of blessing, and a vessel of your love. In Jesus' name. Amen. Jipigie makofi maana umesikia makofi. Hallelujah. Kwa hivyo hilo neno lilikuwa la si kuchochea utoe, kukusaidia kuelewa, kwa sababu there is nothing as good as doing anything with information. Yaani kufanya kitu kwa ufahamu. Chochote unafanya ni uhakikishe unafanya kwa ufahamu na itakusaidia sana.
Bwana akubariki sana. Praise the Lord Jesus. So how do we give? Now cheerfully. Bwana asifiwe sana.
Tuweke wimbo alafu tuweke sadaka zetu kwa hizi vikapu. Ukihitaji bahasha, itisha Asha atakupea. Ukitaka namba ya simu nitakusomea namba ya simu ukihitaji. Tunataka kutolea Mungu. Kumbuka matoleo, sadaka ni sehemu tu ndogo ya kile Mungu ametubariki nacho. Na kwa hivyo wakati tunafungua mkono, Mungu naye anaona mkono wetu umeachwa tupu, naye anapata pahali pa kutuwekea. Kwa hivyo tunaweza kuanza kuleta sadaka zetu kwa vikapu hizi ziko hapa, ni kwa sababu ni vizuri. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea kutolea Mungu. Nasema sadaka ni sehemu tu ndogo ya kile Mungu ametubariki nacho. Tunaonyesha kulingana na vile. Oh yes. Ukihitaji namba ya simu, namba ya simu ni 0724 397 367. Narudia 0724 397 367, itakupatia Joyce. 0724 397 367 na utabarikiwa kwa sababu ni vizuri. Hallelujah. Oh yes. Tunaendelea vizuri. Hallelujah. Mungu akubariki. Oh yes. Namba ya simu 0724 397 367. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Na kwa wakati huu ningetaka kumkaribisha mchungaji wa madhabahu haya Pastor Joyce ili akuje aombee sadaka zetu azibarikishe, kwa sababu najua ana baraka zetu pia. Kwa hivyo mchungaji, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mzuri wa kuambia Mungu wetu ni asanti kwa sababu ya kutuwezesha kuja na kitu mikononi katika nyumba yake, na kwa hakika umebarikiwa. Wewe umekuja, wewe umejitolea, wewe umesikia sauti ya Bwana na ukaitii. Tafadhali tusimame na miguu yetu tuweze kuinulia Bwana hizi sadaka na ili aweze kuzibariki katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunapenda kukushukuru na kukuinua. Asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe jana, leo na hata milele. Hakika hubadiliki milele, wewe ndiye Mungu wetu. Twainua sadaka hizi Mungu wetu, zimetolewa na watu wako. Baba, tuomba ya kwamba uweze Mungu wa rehema kubariki kila mmoja amenyosha mkono katika hii basket. Mungu wa rehema akitoa kitu katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Asante, naomba ukazitakaza, ukazibariki kwa sababu wewe ndiye mwema. Na hata wale hawakupata siku ya leo, bado wewe ni Jehova Jireh, utazidi kuwapatia, utazidi kuwafungulia milango katika jina la Yesu. Walio wagonjwa, Baba wa mbingu, wakitoa hizi sadaka, walio chini, Mwokozi wa ajabu, Mungu wa rehema, ukawatembelea na ukawatenda mema, na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu meomba na hata kuamini.
Amen, amen.
Naona tunakaribia tamati ya mkutano huu wa leo, lakini kabla ya pale, najua ni vizuri kusema ni asanti. Kwanza kumshukuru Mungu ni kwa sababu hii siku tuliipanga na kwa kweli kuifikisha ni Mungu. Pili, ningetaka kushukuru wote wa kanisa hili kwa sababu ya mipangilio mizuri. Kwa kweli nakumbuka jana yote mlikuwa hapa kupanga, na hatukuchukulia hilo kama jambo la kawaida. Tunajua imechukua muda wenu, fedha zenu, akili zenu, na najua hii imekuwa ni siku ya kufana sana. Hatuwezi tukasahau kushukuru wachungaji ni kwa sababu ya kupata muda na kuja mahali hapa. Kwa kweli nyinyi ni watu wa ajabu, na tunaomba wakati mtaitana ninyi nanyi mpate watu wa kuwaitika. Jina la Bwana liinuliwe. Hasa zaidi nataka kumshukuru Bishop Meshack ni kwa sababu ya kuongoza ibada ya siku ya leo. Najua inachukua mkono wa Bwana kufanya vile, ni kwa sababu huwezi ukaifanya na mwili na damu. Kwa kweli neno ambalo umetuletea limekuwa ni neno la kufana sana, na kwa hivyo tunasikia sisi ni wabarikiwa. Apostle, kwa kweli wewe ni mtu wa ajabu, kutoka all the way from Gilgil, na hatujajuana kwa muda mrefu, tunasikia kunyenyekea sana. Reverend Manje, wewe hata sijui niseme nini. Wewe umekuwa ni mzazi, umekuwa ni baba, sisi tumekuwa ni watoto wako mahali hapa. Bishop mteule Marian, kwa kweli tunasikia kunyenyekea kwa sababu tunajua kama wakati huu kuna shughuli nyingi, lakini wewe na timu yako mlionelea ni vizuri muje mshiriki nasi. Pia Mr. Mbugua na Mrs. Muigai, nataka kusema na kijana wenu, kila wakati tunapoitana nyinyi huwa mahali pale, na kwa hivyo sisi husikia kunyenyekea, husikia kuwa wadogo zaidi, ni kwa sababu ya upendo wenu. Hakuna siku mshawahi kutuachilia. Familia yetu leo ilikuwa imewakilishwa na my daughter Eunice na Travis. Sijui daughter ya Eunice, najua alitoka kitu kama saa 7 hivi, kwa sababu alikuwa anaelekea Nairobi kwa sababu ya shule kesho, na pia kuna cousin.